Pengine renki za CAF zimeweza kutolewa.
Yeah.
Simba nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 5, Young Africans imepanda mpaka nafasi ya 10. Simba imeweza kuporomoka. Una lipi la kusema?
Na kuporomoka kwa Simba kitaalamu hautuiti kuporomoka, ile ni changamoto ya klabu ambayo kila klabu kubwa duniani ilikutana na ile changamoto ile. Ukiangalia Man City, ukiangalia Man U, Madrid ndio hiyo sasa hivi. Unaona, kwa sababu hizo changamoto zinaikumba klabu kubwa kutokana na jinsi mpira wa miguu ulivyo. Mpira wa miguu una mtindo wa kubadilika, una mtindo wa kuhamia kwenye klabu hiki na kuondoka kwenye klabu hiki. Je, unapohamia kwako unafanya nini? Sababu ndio mpira wa miguu umehamia sasa hivi kwa Yanga, si ndio? Amefanya nini sasa Yanga kimataifa? Lakini angalia mpira wa miguu ulivyohamia kwa Simba. Simba akaamua kumaintain kufikia hatua kubwa mpaka inafikia hatua rais wa FIFA anatua Tanzania kwa ajili ya Simba Sports kuja kuizindua Super League ambayo tayari Simba amealikwa katika kwa ajili ya pointi zake katika ile nafasi ambayo yupo. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kufanya kwayo vizuri mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa ilipo, Yanga ndio imechoka sasa. Lakini angalia CAF hawajui wala FIFA hawaizungumzii. Yaani hamna kitu chochote ambacho katika ubora wake Yanga amekifanya mpaka inafikia hatua sasa amechoka, ndio ametulia nyumbani. Na hatua hii sasa ndio mwisho. Ndio maana nimekwambia walipogundua kwamba tutaenda kuwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaanza kutapatapa. Oh, tuje Zanzibar ili angalau Simba anaweza kaa na hofu. Sisi tunaenda kumfunga Yanga popote. Mimi nina uhakika kutokana na usajili uliofanyika wa dirisha dogo. Alafu pili, nina viongozi bora, na kiongozi Murtaza Mangungu, na kiongozi wa juu bilionea Mo Dewji. Hao ni watu ambao muda wote wanaweza kufanya jambo kubwa la kimpira na kumnunua mchezaji wote wanamtaka wao. Unatishia na klabu ambayo inaendeshwa na mtu mmoja, leo akifanya hivi akiamka hivi tofauti. Lakini Simba Sports ni timu ya mpira wa miguu. Anapoamua Mo Dewji anafanya jambo, anapoamua Murtaza Mangungu anafanya jambo. Kwa mimi nina imani tu kwamba aka ni upepo kamepita. Kuanzia sasa tunaanza kula nini? Mpira biliani. Sisi hatubadilishi sera. Hii sera iliyowekwa na tajiri kijana Afrika Mo Dewji imewekwa na tajiri namba 1 Tanzania. Alafu ukae ukijua ndugu mtangazaji, Mo Dewji baada ya serikali kuajiri watu wengi, Mo namba 2 kuweza kuajiri watu wengi Tanzania. Lakini nashangaa kuna baadhi ya manguruchu wanakuwa hawaheshimu hii nafasi ambayo Mo Dewji yupo. Na hao manguruchu hao tutaenda kupambana nao. Hao tutapambana nao mwisho, mwanzo mwisho. Mpaka sasa hivi washaanza kuomba samahani. Lakini mimi nina imani kabisa tutakapoongeza nguvu sisi washabiki wa Simba, tukiendelea kuwamwagia maji kwenye viwanja, maana yake haiwezekani watu watano wanakuja kukosoa uwekezaji wa Simba. Wakati uwekezaji wa Simba wakati unafanyika, kuna watu washapoteza maisha mle. Hivi wewe mtu kama Mzee Kilomoni, mzee wa watu, ameamua kutulia. Mtu kama Kaburu ametulia, mtu kama Aveva ametulia. Wewe nguruchu mmoja ambaye unakula mara moja kwa siku, unakaa kwa chumba kimoja cha kupanga, unakuja kusema wewe unampa Mo masaa 72. Wewe ni nani? Kwa hiyo wajiangalie hii kauli yao, hata kama mmeomba samahani, lakini bado sisi shabiki wenzao tunayo moyoni. Tutaendelea kuwanyanyasa kwenye uwanja wa mazoezi, tutaendelea kuwanyanyasa mtaani mpaka pale wajue kabisa kwamba wamevamia kichaka ambacho sipo, kwa sababu hao wote waliotamka kauli ni wadogo, sio watu wa mpira ambao ni watu wazima, ni wadogo sana. Iko upepo tu ambako kamewapitia kwa ajili hawataki kufanya kazi, wanataka kutegemea maneno yao ndio wapatie hela. Kwa hiyo mpira wa miguu inatakiwa wewe uwe na kazi yako rasmi kwenye mpira, uje angalau urelax, uenjoy. Na ndio maana serikali ya Tanzania ikasema mpira wa Tanzania ni walizaa, ni burudani, kwamba wewe ukishafanya kazi yako unakuja sasa kutulia, ndio kama hivi unafanyaje, unaangalia mpira. Ndio maana unaona kama sasa tuko tawini hapa tunaangalia mpira tayari hapo, na kila mtu unayemuona ana keshi mfukoni, anajua watoto wangu watakula nini, anajua kabisa kwamba nauli nitapata wapi. Sio wewe mtu anatulia tu tawini kama hapa anaangalia mpira afu hajui kwamba atafanya nini. Kwa hiyo hawa vijana watatu hao wakiongozwa na Mo na mtu mmoja ambaye anajiita Mo, ndio maana Dr. Mo akifuatia mchungaji, akifuatia GB, ni watu ambao ni wadogo sana kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nawaomba watulie, watulie na waache mara moja, wasishawishike. Japokuwa tukikutana nao mtaani wanatuambia tumetumwa, tumetumwa. Waache kutumwa tumwa na watu. Mpira wa miguu ni mpira ambao ni sehemu ambayo nyeti sana, haitakiwi mtu pepese pepese macho. Unaweza ukapoteza maisha, unaweza ukaenda jela na unaweza ukaumia. Sasa nyanja hizi tatu kwenye mpira wa miguu huwa zinatokea, na ukitaka ukose nidhamu, ingia kwenye mpira wa miguu. Sasa Mo Dewji anakaa na rais wa Zambia, Mo Dewji anakaa na rais wa Marekani, lakini anamka mtu mmoja ambaye anasema anampa masaa 2 aondoke. Wewe unataka kumaintain Simba ikotokea? Na unajua jinsi gani Mo uwekezaji wake umepatikana? Umepatikana kwa mbindo uwekezaji wa Mo, mpaka wanachama wa Simba wenyewe baadhi tumechukiana na wenzetu wengine wamekufa. Kipindi hicho tunapambana. Mtangazaji, kipindi kile tunaanza tuingia uwanja Mkapa tunasema mabadiliko, tunazungusha mikono. Tulikuwa tunahitaji mabadiliko ya uwekezaji kama haya. Sasa hivi tunafikia hatua tunaenda katika sehemu nzuri ambayo serikali ya Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan wanaamua kutuwekea miundombinu mizuri. Sisi wanachama tufaidike, mwekezaji mkuu anufaike Mo na wengine wanufaike na Simba hiyo. Leo anatokea mtu anasema aondoke. Aondoke, unajua ameanzaje huyu? Unajua ametoka wapi huyu? Mjiangalie sana wadogo zangu, kusema kweli. Na mimi nawaambia kama Jabiri, nyinyi ni wadogo kwangu, mjiangalie mno, mmekosea sana na msirudie.
Asante mtangazaji.
Bana, baada ya haya mabadiliko ya katiba ambayo yanafanywa katika klabu ya Simba, tutaraji Simba kuiona wapi msimu ujao?
Na hakuna jambo ambalo ingetakiwa hata wa vijana waliozungumzia hapa tupambane kwa ajili ya kupambana na serikali yetu kuu ituruhusu sasa mabadiliko yetu yaende mbele kama ilivyofanya kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Imeshagundua kwamba wanasimba wana kiu ya mabadiliko yaliyokamilika, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapoongea hapa katiba ya Simba iko tayari kwenye viongozi wa Simba wanayo. Kwa hiyo sasa wale wawekezaji wale waliokuwa na watuma watu wakawatukane wakamtukane Mo, sasa ndio waje sasa hivi sasa. Lakini je, wanajua utaratibu na masharti wanajua, au wanataka tu kuzungumzia kwamba mimi nataka kuwa mwekezaji Simba tunaitaka wengi? Huyu anaitaka Simba aje mwenye hela, lakini uwe na hela ambazo zinafahamika katika umoja wa kimataifa, na uwe na hela ambazo zinafahamika FIFA, na uwe na hela ambazo zinafahamika Tanzania. Hela yako itangazwe ndio uje uwekeze Simba. Lakini mwisho wa siku jiangalie sana unayotuma watu ambao hawajazungumza maneno ya ovyo, alafu unafikia hatua huna kadi hata ya Simba. Uwekezaji wa Simba lazima uwe na kadi ya Simba ndio uwekeze wapi? Simba Sports. Kama huna kadi ya Simba uruhusiwi kuwekeza Simba. Simba sio open share. Simba ni close share. Open share ni Yanga. Yoyote aende akawekeze kule. Sasa je, nenda kawekeze kwenye nembo ya taifa ujiangalie kama hujaenda jela kama wenzako waliopita wanaenda jela. Nembo ya taifa haiwekezwi. Nembo ya taifa unaisaidia, unaidhamini, unaifadhili, ukifilisika unaondoka. Lakini nembo ya taifa ukiwekeza unaenda jela. Sasa Simba ina nembo ya utalii wa Tanzania, nembo ambayo imeshushwa na Mwenyezi Mungu katika ardhi ya Tanzania, mnyama mkali kuliko wote duniani. Kwa sababu imefikia hatua iko kibiashara, na hata hii logo si hatujapewa bure. Tulifikia hatua wana Simba walipambana wazee wetu huko, waasisi wetu, hii nembo wamenunua. Wamenunuaje? Wameenda kumtafuta picha ya mnyama huko msituni, wakaipata, wakamlipa, aenda kuleta picha. Na mpaka sasa hivi unaona Simba inaruhusiwa masuala ya uwekezaji, inaruhusiwa masuala ya uendeshaji ambao huko katika sheria za 17 za FIFA. Simba inaendeshwa katika sheria ya FIFA. Sheria namba 12 inasema timu yoyote lazima ili ifanye vizuri ifanyeje? Iwe na mwekezaji mkuu. Sasa leo tumempata tajiri kijana wa Afrika, tajiri duniani namba 18, tajiri namba 1 Tanzania. Ameamua kuja kutumia hela zake na sisi ndani ya klabu ya Simba akiwa na kadi ya Simba. Leo tunaanza kuleta musheli. Jamani, huyu mtu tumheshimu sana wana Simba wenzangu, na tumlinde sisi wenyewe. Wanachama wa Simba wote tumlindeni Mo Dewji kwa kumpa forever kubwa kama yeye alivyotugaia forever kubwa mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii. Tusingefikia hatua hii bila nani? Bila Mo Dewji. Brother, wakati mchakato unaanza ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ardhi ya Tanzania ambayo ina mpira alizaa kupata kuwekeza kama vile. Mpaka vile tuna bodi ya wakurugenzi tuna enjoy. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja kwamba yote kwa yote lazima tukubaliane na Simba. Hapa tulipofikia, tumefikia sehemu nzuri, katiba iko katika klabu yetu, na vile vile wanachama ni kazi kwao. Na umemsikia juzi kiongozi bora Murtaza Mangungu amesema ni wakati sasa ya washabiki wa Simba na wanachama wa Simba kujiunga sasa katika utaratibu wa kuja kuchukua nini? Wa kuja kuchukua kadi za Simba. Lakini utachukua kadi ya Simba utabadilishwa jina, utaitwa Mwanaisa. Mwanaisa lazima upandikize soko la Isa hela. Je, umejiandaaje? Unafanya kazi ili upate hela kwenda kununua hiyo kadi, ili hiyo kadi uje kuwa Mwanaisa? Huwezi kuwa Mwanaisa kama hujapandikiza soko la Isa fedha. Usio kafikiri kadi ya Simba itatoka eti bure bure kama zile za Yanga za bure. Hapana, Simba kadi yake sio ya bure, lazima utatoa chochote kitu, utatoa fedha. Tujiandae sio washabiki na wanachama, tufanye kazi ili tupate hela, twende tukalipie kadi ya Simba ili tuwe na hisa baada ya muda mfupi. Nadhani kila mmoja atapewa hisa yake na tutaishi pamoja. Bali tu niwaambie wale wawekezaji wasiopungua watatu, wale wawekezaji wasiopungua wawili, milango iko wazi, waje sasa katika hisa 49 watauziwa. Tajiri yupo, mwekezaji mkuu yupo Mo Dewji, basi amefungua milango, kila mmoja aje anunue hisa, na hisa itakazouzwa, naomba niwaambie kupitia media hii, hisa 10 zitauzwa kwa mwekezaji mwenza namba 1, hisa 9 zitauzwa kwa mwekezaji mwenza namba 2, mwekezaji mkuu Mo Dewji anabakia na hisa 30. Huu ni mgawanyo ambao mimi mwenyewe kama Jabiri nimeufanyia kazi, sijaambiwa na yoyote na wala sijazungumza na yoyote, bali mimi katika ugawaji wangu, uelewa wangu wa kuhusu mchakato huu, hisa zinagaiwa kihivyo. Mwekezaji mkuu ni mmoja, atakayemuita mwekezaji mkuu nani? Ni yule mwenye hisa 10 na hisa ngapi? Hisa 9. Kwa hiyo wanachama wa Simba tujiandae sasa, tufanye kazi, twende tukafanye, twende tukanunue kadi, twende tukalipie kadi, tubadilishe kuwa wanahisa wa klabu ya Simba. Na kadi ukishakuwa nayo unakuwa mwanahisa wa klabu ya Simba. Mwanahisa wa klabu ya Simba unalisisha ile hisa yako moja, sio kipindi kama hicho ambacho kimepita. Ukishakuwa na kadi basi ikipotea imepotea, unalisisha wanao. Kwa hiyo umekuwa ni mfumo ambao umefanya umenyooka. Kwa hiyo katiba ipo sasa. Wale ambao sasa walikuwa wanataka kuja kuwekeza sasa waje sasa hivi tuwaone. Na mimi nilitegemea toka katiba irudi kwa viongozi, irudi klabuni, mpaka leo itakuwa kuna watu washapiga hodi hata wanne.
Matajiri yao ambayo linazungumziwa mtaani tu. Blaza, mtu asikudanganye kwenye mpira wa miguu, mtu hutia hela yake. Huyo mtu awe na hela nyingi kweli, sio kama anajiwekea tu hela zao, ni uongo. Kama kuna mtu ambaye anatumia sasa nyanja hiyo ya kuwarubuni washabiki wa Simba na wanachama, huenda wakamzungumzia Mo vibaya, afu wanaitaka klabu ndio waje sasa. Tayari serikali ishatuambia katiba yenu imekamilika na viongozi washatangaza. Sasa utaratibu sasa, njoo fuata utaratibu tayari tuingie pale. Unakumbuka wakati tunaanza masuala ya uwekezaji, Mo Dewji alihojiwa katika kipindi cha Mikasi Channel 5 akiwa na Salama Jabiri, akamwambia we Mo una hela Singida, umenunua Singida afu umeiacha, kwa nini hapo nyumbani usiende hapo nyumbani Msimbazi? Mo Dewji akamwambia Salama Jabiri, mimi hapa nilipo niko tayari kwa lolote, kama Simba wanataka mimi niko tayari. Tulivyosikia sisi washabiki vile, tukaamua kwenda kumshawishi viongozi wetu walikuwa madarakani kipindi kile wakina Aveva, tukamwambia jamani, mbona Mo kataka timu? Aveva akajibu akasema kwamba alete barua, afuate utaratibu, akileta barua tayari tunaendesha mchakato unaendelea. Na kweli Mo Dewji akaandika barua akapeleka, ndio utaratibu ulioanza mpaka leo hii. Lakini kuna baadhi ya manguruchu wa watoto wadogo hawajui utaratibu ule ulikoenda mpaka sasa hivi wanafikia tu hatua unampa tajiri mtu ambaye ndani ya Tanzania hii anategemewa na serikali kuu, Ulaya anategemewa, wewe unakuja kumpa masaa 72.
Bana mwenyekiti, kwa kumalizia tupe risiti kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 1.
Sema ukweli hao. Kuelekea dabi ya tarehe 1, kusema ukweli, risiti mimi naweza nikaizungumzia kwa ajili ya kuweka nini usawa. Unaona maana yake? Kwa sababu sasa hivi tayari Yakuba kapona, Yakuba Selemani kapona, haina shida. Kama watu watajaji uzoefu wa golikipa mgeni, basi tayari Yakuba yupo, si ndio? Yaani timu yetu 90% inafahamika ni ile ile, na kama alivyoongea kocha jana kwamba mimi siwazi dabi, si ndio maana yake? Nawaza mechi mbili hizi za ligi kuu, na hata mimi naomba niende na falsafa hiyo. Naizungumzia dabi kiushabiki, lakini kiuhalisia dabi natakiwa nizungumzie wakati nishamfunga nani? Nishamfunga tayari Prison, nishamfunga nani? Nishamfunga Dodoma Jiji. Ndio sasa ninakuja kwenye wakati wa dabi, lakini kwa sasa naweza nikampangia Yanga watu wote, kwa sababu Yanga sasa hivi imechoka. Wachezaji wengi wa Yanga wamechoka, viongozi wa Yanga wamechoka, washabiki wa Yanga wamechoka. Kwa hiyo naweza nikawapangia tu Shomari Kapombe, umeelewa? Naweza nikawapangia watu ambao ni wa kawaida sana waende wakabatwe na nani? Na wachezaji wa Yanga. Na ndio maana sasa hivi wanajiandaa kumpiga nani? Kumpiga sindano Pacome mechi hiyo acheze. Sisi hatuogopi kitu na hatumuogopi yoyote. Mechi itachezwa na siku hiyo Mungu akipenda, baada ya mechi hizi mbili, ndugu mtangazaji, njoo tuanike kikosi sasa kwa mujibu wa utaratibu wa viongozi wetu. Kwa mimi binafsi maongezi yangu mengi yanaendana na viongozi wanavyoongea, na mimi ndio nafuata mnyao hizo hizo, lakini siwezi kukupuka kuwataja watu ambao bado sijawaona mechi mbili. Mechi ya kwanza tu nimewaona, mechi ya pili sijaona, nikawataja watakuwepo. Hapana, hiyo ni dabi na hiyo ni dabi.
Yanga anaenda kufa ngapi? Yanga anaenda kufa ngapi?
Kutokana na jinsi nilivyomuona Yanga, jinsi alivyozubaa, mpaka sasa hivi Yanga amezubaa, naweza nikafunga hata sio chini ya goli 5, na nishamfungaga goli 5 6, nishamfunga sio mara ya kwanza. Na kule alikochagua kule, kule ndio kwetu sasa, kule ndio nyumbani. Kule Zanzibar sisi ndio wenyewe, sio Yanga Afrika. Maana yake ukae ukijua kwamba Yanga Afrika ni timu ambayo safari hii kusema ukweli ikichukua kombe lolote ni dhambi. Yaani ikichukua kombe lolote ni dhambi, kwa sababu ukiangalia viongozi wa Yanga wamechoka, wote wamekuwa hawana hali ya kuweza kuchukua taji lolote. Kwa hiyo mimi yote kwa yote niseme Yanga kama bodi ya ligi itasema twende Zanzibar tukacheze New Amaan Zanzibar, basi tuko tayari tena kucheza na kule kule.
Wameshaipitisha hiyo, wameshaipitisha.
Tayari bodi ya ligi ishapitisha.
Ndio.
Tuko tayari kwenda kucheza na Yanga na tutaenda kucheza na Yanga muda wote, kwa sababu nimeshajua wakati wa Yanga umefanyaje, umeisha kiserikali, kimpira, kiutayari. Simba ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kumfunga Yanga na kuchukua kombe la NBC ya ligi kuu ya Tanzania. Makombe yote mawili mpaka kombe la TFF, Simba ana nafasi kubwa ya kuchukua. Wana Simba wenzangu, Simba ilipo tueni hapo hapo. Sisi kazi yetu ni moja, sisi washabiki ni kuishangilia timu, sio kuanza maneno mengine ambayo hayana nini, hayana tija. Kwa hiyo mimi Zanzibar nitaenda na Simba yangu kwa ajili ya kwenda kuangalia jinsi gani ninavyomfunga Yanga. Mwaka huu Yanga hatoki. Mechi hii Yanga namfunga kwa 100%. Yanga namfunga sababu nimeshamuona udhaifu wake na nishamuona nini anacho. Na mimi nishaimarika sasa hivi, nishakuwa katika ile sera ya nguvu moja tayari kwa 100%. Na wachezaji ambao nimeongeza dirisha dogo wako vizuri kwa ajili ya dabi, wako vizuri kwa ajili ya mashindano mengine yoyote. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, usio na shaka, Mungu akipenda tukutane katika New Amaan Zanzibar kwa ajili ya kumwadhibu huyu Yanga Afrika ambaye anajiita Gongo Wazi, chura churani. Mimi mwaka huu simuachi, namfunga. Yanga hanifungi mwaka huu ngo, mimi ndio namuweka Yanga sio chini ya goli 6 au 5. Hiyo nazungumza kutoka katika akili yangu na utimamu wangu, kwa sababu tayari nina wachezaji ambao wako sawa, Na viongozi ambao wako sawa, lakini pia na benchi la ufundi ambao ni bora zaidi kuliko la kwa wao Yanga. Kwa Yanga na mwazibu, na nikimwazibu Yanga basi ujue ubingwa nimechukua NBC Tanzania hapo.